Na mara baada ya waombolezaji wengine kumaliza kutoa heshima zao za mwisho, sasa ni zamu ya wanafamilia ambao na wenyewe wana kwenda kutoa heshima zao za mwisho hapa, tayari kabisa kwa ajili ya kuruhusu taratibu nyingine za kwenda kupumzisha mwili wa mpendwa wetu kule Kyela kufanyika. Ni huzuni, lakini ni maumivu katika mioyo ya wapendwa wanafamilia hao ambao kama unavyoweza kuona vilio vikiwa vimetawala, nyuso zikiwa zimesawajika kabisa kwa maumivu makali ya kuondokewa na mpendwa wetu, ndugu yetu na mfanyakazi mwenzetu, baba yetu, lakini pia mwanausharika mwenzetu. Ni wanafamilia hao ambao wanamalizia taratibu hizo za kutoa heshima zao za mwisho kabla ya safari ile ya kuelekea Kyela
Pana jito lina maji mazuri, fungu la kwanza na la pili.
kuanza. Na ni
278.
huzuni kwenye nyuso za familia ya mpendwa wetu.
Jito lina maji mazuri, ya ulimwenguni.
Bila shaka wakati huu pata nafasi ya baraka za mwisho kabla ya safari ya kwenda kumpumzisha mpendwa wetu kuanza. Kama unajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja ya Global TV kutoka hapa usharika wa Ukonga katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania,
Maji ya mto uzima wa
kanda hii ya Mashariki ama dayosisi ya Mashariki na Pwani, ambapo inafanyika ibada ya kumuaga kaka yetu, mpendwa wetu, mfanyakazi mwenzetu, mwanafamilia mwenzetu Sunday Zakaria Mwakanosya, ambavyo una nafasi ya kuona hapo. Ni nafasi sasa ya mchungaji naye kutoa heshima zake za mwisho pamoja na kufanya ibada ya mwisho ya kuombea tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea kule
Sunday Zakaria Mwakanosya, Bwana akubariki uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele.
Kyela.
Amen. Sasa twendeni kumzika ndugu yetu huyu kwa amani yake Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tukiwa tumesimama, tushirikiane kuomba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.